Sortant, le maire entrant, le CDU, monsieur l'administrateur du territoire de Fizi, chères autorités coutumières de Fizi, les BAMI, d'autres officiels du gouvernement, chacun à son titre et qualité, tunasema tena karibu na jambo. C'est pour nous donc un grand plaisir kufika hapa leo pour parfaire à un devoir public, un devoir de l'État, kukamilisha mpango wa serikali. Tumekuja katika msafara huu ambayo unaongozwa na waziri jimboni anayehusika na mambo ya ndani, mambo ya asili na uongozi mbalimbali wa chini, donc décentralisation, ambaye anaitwa Christian Chibamvunya. Ni yeye anaongoza msafara huu, amesindikizwa na mimi mtoto wenu hapa, Maître ALBERT LABANI Msambia, nikiwa directeur de cabinet adjoint wa gouverneur le professeur Jean-Jacques Purusi. Niko pia mchaguliwa wa hapa Fizi. Tumekuja katika msafara huu na chef de division unique wa mairie ya Baraka ambaye alikuwa ziarani Uvira muda mrefu, na après turbulence administrative kidogo ambayo ilikuwa hapa, serikali iliweza kumrudisha pale Uvira juu ya mambo mbalimbali, na sasa tumekuja naye amerudia. Tuliomba asimame awasalimie. Yeye pale ni CDI wa ville ya Baraka ambaye tumekuja naye pia katika msafara wetu. Katika msafara huu pia tumekuja na assistant wa ministre wa intérieur, Bwana Kasanda Zialiwa, anaweza simama pia tupe mkutano. Tumekuja na Madame Fatuma Beatrice, protocole d'État, anaweza pia wasalimia. Basi hiyo ni délégation ambayo imetoka Uvira sur ordre ya Excellence Monsieur le Gouverneur de Province Jean-Jacques Purusi ambaye ametutuma hapa ili tuje tuinstalle maire adjoint ambaye tena ni maire ad interim wa ville ya Baraka. Nimejua kama imekuwa muda mrefu maire titulaire wa Baraka aliwezaka enda na imekuwa muda mrefu hatujue mpaka sasa kwenye anasimamia. Maire titulaire adjointe Madame Emerite, ambaye pia aliwezaka itwa pale Kinshasa na kwa ajili ya mambo toujours ya leta wangali wanamzuia pale Kinshasa. Ilipendezwa kwa Son Excellence Vice Premier Ministre na ministre wa Intérieur kuteua maire mwingine comme intérimaire ambaye ni maire adjoint, na ni huyo maire adjoint ndiye pia anafanya intérim ya maire titulaire, na hiyo ilifanyika kupitia arrêté ministériel numéro 25 barre CAB barre VPM barre MininterSCAC barre SLBG barre 0011 barre 2026 du 26 février 2026 portant nomination à titre intérimaire du maire adjoint de la ville de Baraka. Na mwenye aliwezaka pata hiyo bahati ya ngazi za juu ili aongoze hii mairie ya Baraka kwa hii muda wote ni mzee Busemene Bulonja Lambert. Najua muda mfupi waziri wa mambo ya ndani atamwitisha na atamuprésenter ku public. Najua nyote mnamjua, mais de manière officielle atamwitisha. Ilipendezwa pia kwa VPM wa intérieur kuteua bourgmestre wa commune ya Kalunja na adjoint wake à travers arrêté ministériel numéro 25 barre CAB barre VPM barre Mininter CDCAC barre SLBJ barre 013 barre 2026 du 27 février 2026 portant nomination à titre intérimaire des bourgmestres et bourgmestres adjoints de la commune de Kalunja, province du Sud Kivu. Na ambao walipata hiyo bahati ya kuteuliwa ni ndugu yetu Simuno Iyongecho na adjoint wake Ramazani Saidi Chanja. Waziri wa mambo ya ndani atakuwa na plaisir ya kuwaita mbele baadaye ili mpate kuwaona na kuwajua. Alors kisha hiyo nomination par la haute hiérarchie ya intérieur, donc VPM intérieur, ilipendezwa pia VPM kutuma Uvira, akatuma Uvira secrétaire général wa intérieur et sécurité, Mheshimiwa Jean Rigobert Tshimanga Musungai alifika pale Uvira na akaprocéder kunotifier, akanotifier hao wote ambao walichaguliwa Kinshasa, kubanotifier arrêté ya ministre, na notification yake iko, ziko zote hapa, notification ya maire adjoint Busemene na manotification ya bourgmestre na bourgmestre adjoint, encore notifié par le secrétaire général wa intérieur ambaye alikuwa mission Uvira. Pale Uvira avant batumike mu province, parce que hata ukuwe na document ya Kinshasa, kama huyapata document ya province ya gouverneur, hawezi tumika mu province. Alors ilipendezwa kwa gavana wa jimbo naye pia akabanotifier ile arrêté na akabanotifier ile notification ya Kinshasa. Wakapewa hivi vikaratasi Wote watatu wako navyo na niko na copie zao hapa, wakapata notification ya gouverneur, na hiyo inawapatia ruhusa na pouvoir ya kutumika mu province ya Sud Kivu. Kisha kuwapatia hivi karatasi, yenye inabakia ni étape ya mise en fonction. Étape ya mise en fonction donc ni kubainstaller. Sasa gavana wa jimbo alipendezwa kutuma délégation ambayo inapasha installer au baanimateurs bote. Tuko hapa na ordre de mission signé par le gouverneur ambayo inatutuma tufanye installation ya baanimateurs bote kuanzia Uvira, Baraka na Kamituga. Hiyo kazi imepewa ministre wa Intérieur na mimi mkuu makamo wa ofisi yake gavana wa jimbo, na ndio maana tumekuja hapa kuja kufanya hiyo installation ya maire adjoint ambaye itakuwa maire wa muda au maire à l'intérim wa Baraka na babourgmestre bawili. Donc ile njo nilipenda kuonyesha, na mtaremarquer hapa kama maire de la ville sortante mwenye alitoka, mwenye alikuwa fa intérim ya maire de la ville, Madame Swaze, hayupo sasa hivi hapa, alipata matatizo kidogo ya kiafya. Tulishinda naye jana yote, tukapanga programu zote jana, lakini amelamuka vibaya, hakupata jinsi ya kufika hapa. Na sur le plan de droit et administratif, alipana pouvoir, alidéléguer chef de division wake unique wa mairie ambaye ataremettre le symbole de pouvoir kwa maire de la ville mwenye anaingia. Donc la remise et reprise itafanyika na maire de la ville mwenye anaingia na chef de division unique wa mairie ambaye anareprésente maire de la ville empêché pour des raisons de maladie. Hiyo ni ingine précision ambayo tulipenda tupane, na tunashukuru nyinyi wote kwa kuwa mmekuja. Mumeanza chunga délégation il y a maintenant, je pense que 3 à 4 jours. Tulisikia chakula iliharibika, lakini hamkutupa watoto hiyo wote na huko kwa watu mwifu kabisa. Donc sawa, njo vile donc tutaendelea na programme donc yenye ilipangwa. Tutarudisha microphone après kuonyesha hiyo objet ya mission ambayo tuleta hapa na kuonyesha délégation ambayo ilikuja. Tutarudisha micro kwa bwana modérateur pour que akaribishe waziri wa mambo ya ndani ili aweze kuprésenter wale banominés na kuendeleza programme ingine. Asante sana.
Merci beaucoup. Merci.